Na wakina mama mtaonisikia kwa hii CD, mkasikia hii sauti yangu, wallahi mkifanya hii siri, Mungu akuchomeni ndani ya moto wa Jahannam. Allahumma amin. Juu inaweza kuwa siri ya kutangaza zina, na kama kamerameni utaweza kukumbuka hiyo fasi, uikate uivute, au kama hautaitie kutoka kwanza, isiingie humo ndani.
Nitaitoa. Nitaikata wala nitaikata.
Sawa. Kamerameni ameapa wallahi ataikata. Ataikata.
Akamweka chini. Ibilisi akamwambia nyanyua jiwe ndio utapata ule mwanamke. Akanyanyua jiwe akalileta, akamponda kichwa ndugu yake, akafa. Akamuamsha ndugu yake, hakuamka. Ibilisi akaondoka. Ibilisi anapomaliza dili anaondoka, anakuacha wewe na machozi na uchungu. Hii basi hivi, hii basi hivi, nyanyua kukashenete, usinyanyui, nyanyua, nyanyua, nini, nyanyua uko pumbavu, lakini usinyanyue, nyanyua. Unanyanyua, unakamatwa. Anaondoka, anakwenda, wewe chozi linatoka, unaingia jela. Huyo ndio Ibilisi, na ndio maana Mungu akatuambia tuwe hadhari na yeye Ibilisi. Ndio wakaanza wakaoana, akamchukua wakauana, akamchukua ndugu yake, akakaa naye siku wanasema 7 au 40, hajui atafanya nini. Fabatha Allahu ghuraban, Mungu akatuma vile videge viwili vikapigana, kimoja kikaua kingine kikaanguka, akateremka, kikateremka kile kikachimba shimo, kikamsukuma mwenzake ndani ya shimo, na yeye ndio akafanya hayo. Nimeanzia mbali, lakini natafuta nini? Nilikuwa natafuta niwazungumzieni kiswatu Ibrahim. Ili nikipate kiswatu Ibrahim siwezi kukipata vizuri mpaka nianzie kwenye kiswatu Adam. Miaka 3000 kisa cha Adam tunakata. Baada ya miaka 3400 duniani palipatikana mfalme anaitwa Namrud ibn Kanaan. Huyu Namrud alitawala miaka 400 duniani bila kuugua homa, ajui homa ni nini. Baadaye akasema yeye ndiyo Mungu wa dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aigomboe ardhi kuitoa katika udhalili kama huyo, alimuotesha huyu mfalme. Siku moja alilala akaota. Katika kuota kwake ndoto aliona usiku mwa usingizi, nyota inawaka, jua linazimika. Ndoto mara nyingi zina tafsiri. Ndoto watu tunaonesha zina tafsiri. Akaamka akawaita wachawi wake, akawauliza wampe tafsiri. Wakakaa chini wakamwambia mfalme, kutazaliwa duniani mtoto mdogo ambaye atakuja kuzimisha nguvu zako wewe duniani. Akaamua, akatangazia polisi, akaiambia watoto wote wanaume watakaozaliwa wakatwe vichwa. Mji wote wa Johannesburg, ukiwa na mimba unachungwa, akitaka kuzaliwa mtoto mwanaume ukizaa tu anakatwa kichwa. Maanake tunaogopa asije mtoto ambaye atakumaliza ufalme wa huyu mfalme Namrud. Lakini Mwenyezi Mungu, kina mama akitaka kufanya ya kwake ni mkubwa wa wakubwa. Alipobeba mimba mama wa huyu Sayyidina Ibrahim, yuko tumboni mwa mama yake, mama alianza kutetemeka na akawa na uoga, akahisi kama akizaa mtoto wa kiume mtoto wake anaweza akauawa. Mama alimwambia mume wake, nipeleke mimi kujificha porini. Akampeleka kujificha porini. Mama wa Ibrahimu akafichwa porini. Alipokaa porini kule siku kwa siku, watoto wa kiume wanaendelea wanauawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya maajabu kule porini. Mama huyu akapata machungu. Alipopata machungu akazaa mtoto wa kiume anayeitwa Ibrahimu, baba wa imani, baba wa imani. Alipozaliwa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam huko porini, polisi inapita kumtafuta tafuta huyu mama. Huyu mama alikuwa na mimba, na mimba imekwenda wapi? Na huyu mama yuko wapi? Baba wa Ibrahimu akamwambia mke wake, polisi ikitukuta hapa atakufa wewe, nitakufa mimi, atakufa huyu mtoto. Sasa la muhimu tumwache huyu mtoto hapa porini, kama itakuwa zawadi ya simba makuu, turudie mke wangu, twende tukaishi. Tizama huyo kijana. Mama akakataa, baba akafunga kamba kwa nguvu. Mama akamwambia, maiti ya mwanangu afadhali niione. Akamwambia tutakwenda. Baada ya siku kupita, mume basi akamwambia, basi twende twende, wanawake akili zenu sijui ziko aina gani, twende twende. Unajua kuna wakati mke na mume wanatokaga umoja mbele mwingine nyuma. Umoja mbele, ukiona hiyo safari unakaa kwanza pembeni, wake waache waende. Wakatoka.
Lakini akakikuta kitoto kimeweka vidole vine ndani ya kinywa, ndo kinakokota, kinakokota. Wallahi tumjue Mungu. Mungu yuko tumjue. Mungu anaweka mimba ndani ya tumbo lako, anajua ni kitu gani anaweka. Kwa nini asiweke kisiokuwa na maana? Anakitunza vizuri tumboni, unatoa mtoto. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Mwenyezi Mungu. Angetaka kingetoka kitoto kisiokuwa cha maana, lakini anatoa mtoto. Baba akakokota vidole vya mtoto, akaona vidole vinatoa, kuna vitu vinatoka mvidole. Kidole hichi kinatoa mafuta. Kuna mafuta ni antibiotiki fulani ya kutibu, labda kuna wadudu wanamla, ile dawa inasaidia. Kidole hichi kinatoa asali, iko inadondoka. Alafu kidole ni mkono wa binadamu, lakini Mungu anatengeneza chakula. Ni ziwa la mama, ukikata utaona maziwa, utaona damu inatoka, lakini saa mtoto ananyonya anatoa maziwa. Kalikate ziwa, hakuna maziwa. Yalikwenda wapi? Allahu akbar! Mungu ndiye anajua jamani. Kidole cha tatu kinatoa maji na kidole cha nne kinatoa maziwa ya mama. Ndicho kilikuwa kinamkuza Nabiiullah Abraham. Anakuwa siku moja yeye anakuwa sawa na mwezi mzima. Nasema mtoi anakuwa mbio mbio, ndio alikuwa anakuwa. Wakamrudisha, wakarudi, wakawa wanakwenda. Alilelewa kwa ziwa la vidole vine mpaka alipoinuka, wakenda wakamleta mjini, ni mtoto, sio katika programu ya wale wa kuuawa. Akamkuta baba yake anauza masanamu, nauza masanamu, nauza masanamu, ndo wa Mungu. Masanamu miaka 16 ndo anakuwa nayo Ibrahimu. Baba yake Azara anatengeneza masanamu, anampa, anamwambia kauzishe, hawa ndio wa Mungu, ndo tutapata riziki. Anatoka naye anakwenda anauzisha kwa aibu, nauzisha wa Mungu wasiokuwa na faida, nauzisha wa Mungu wasofaa chochote. Watu mjini wakachukia, mtoto wa nani huyu anatukana wa Mungu wetu? Mtoto hana aibu. Wakamshtakia baba yake, ikaonekana baba amkaripie na amziwie asiendelee kuwa anauzisha yale masanamu kwa kuyatukana. Mpaka siku moja ilifikia kuna laidi, ambapo ni laidi yao, wanatoka watu wote mjini wanakwenda mbali ya mji kuabudu masanamu yao. Wakamchukua na yeye, wakenda watu wote. Alipofika njiani akamwambia baba yake, inni sakim, mimi nahisi kuumwa. Baba akamwambia basi wewe rudi nyumbani. Wakaendelea. Ndipo aliporudi nyumbani akafikia msikitini kwenye hekalu, kanisa lililojaa masanamu mengi. Akasema wazazi wangu wanaabudu lisokuwa na maana. Akaingia mle ndani na shoka, akavunja yale masanamu yote ambayo watu walikuwa wanaabudu, akaacha sanamu kubwa lenye liko mbele, akachukua shoka akaweka kwenye bega ya ile sanamu, akaenda nyumbani. Walipotoka kule jioni, wanakuja, hawataenda manyumbani mpaka kwanza waingie katika hekalu, katika kanisa lao, washukuru masanamu yao. Wakakuta mbao tu zimeisha sagika. Ndio siku wakachukia, wakaulizana, nani alifanya haya? Nani jameni? Akaja Ibilisi katika maumbile ya mtu akawaambia, msiulizii mbali, nani anakuaga anapinga hivi vitu vyenu? Nani? Wakasema ni Ibrahimu, ndio analitukana, naye ndio alirudi nyuma. Wakenda wakamleta Ibrahimu, wakamwambia Ibrahimu, wewe ndio unaweza kulifanya haya, Ibrahimu tuambie. Akamwambia, mumuulize huyu mkubwa mwenyewe mmemkuta na shoka, labda hao walimuuzi akawageukia. Wakamwambia tutamuulizaje asosema? Akamwambia kumbe mnaabudu lisosema. Wakagawika makundi mawili. Lakini ni kweli bwana, tunaabudu lisosema, lakini ni kweli bwana, tunafanya hivi. Unajua, mtu mmoja unaweza ukanusuru umma. Mtu huyu mmoja, mimi nakumbuka kiswa cha mcha Mungu mmoja anaitwa Abu Yazid al-Bastami. Abu Yazid al-Bastami ni mcha Mungu, alilala akaota kama amevaa kilemba chake na amekwenda sehemu kuna watu wengi wasiomjua Mungu, lakini ye kuwa kwake pale wale watu wamefikia kumjua Mungu. Akaamka asubuhi akaelewa ndoto yangu ni ujumbe. Akasikia kuna sehemu watu wanakusanyika hawamjui Mungu, Lakini wanafunzana kuabudu kitu kisichokuwa Mungu. Akenda naye akakaa ndani mle kwa mavazi ya wale watu, kama vile mtu anaweza kuingia humu hamchangii imani akavaa kama mwenyewe na msimjue, najua tu kama huyu ni mwenzetu. Alipokaa pale, pakaja shefu wa wale watu, anataka kuanza kuwahutubia imani zao, lakini akatizama akasema, humu ndani kuna mtu sio mwenzetu, na huyu mtu ni CID na hukumu yake ni kuuawa bila tatizo, huyu mtu ni kuuawa. Watu wakatizamana wakasema, ni mtu tena, huyu mtu ni wa Muhamadi, huyu ni mfasi wa Muhamadi, na Muhamadi yuko anafunza imani zisizofaa. Tuambie tumnyanyue, tuambie yuko wapi, umemjuaje? Akawaambia watu wa Muhamadi wanajulikana kwa alama zao za hapa usoni. Si kweli jamani? Watu wa Muhamadi wanakuwaga na alama hapa msura, alama yake ilionekana. Wakamgundua ule bwana, wakamnyanyua, wakamuuliza shefu wao, tumuue? Ah, msimuui, acha tuelimike kwanza kwake. Watu wa Muhamadi wana akili, watu wa Muhamadi wanakuwaga na vitu vingi. Ni kweli Waislamu wanakuwaga na akili nyingi sana. Waislamu wanakuwaga wajanja sana. Waislamu wanaweza kuwa wawili mwa watu ambao sio Waislamu wanane, wakikaa wawili wanawasumbua wale wanane. Mkae ange na hawa jamaa, mkukaa ange, mko watu wajanja sana nyie. Wakamuuliza huyu bwana Abu Yazid al-Bastami maulizo ya kiimani ambayo angeshindwa angehukumiwa kuuawa. Kimoja hakuna viwili. Akawaambia Mungu, viwili hakuna cha tatu. Akawajibu usiku na mchana. Kweli maulizo yakenda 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 mpaka vitatu hakuna cha nne, nne hakuna tano, mpaka 13, mpaka kuendelea, mpaka akamaliza. Naye akawauliza suala hili, nambieni ufunguo wa pepo. Bwana mkubwa akamwambia ufunguo wa pepo ni neno la ilaha illa Allah. Watu wote wakasema la ilaha illa Allah, wakawa Waislamu. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alisababisha watu kumwamini Mungu na wengine wakakataa. Ibilisi akaja akawaambia, huyu mtoto mnataka kumfuata mtoto mdogo. Wakageuka tena wakamchukulia hatua, wakampeleka kwa mfalme. Mfalme akamwamua, na huyu Ibrahim atachomwa ndani ya moto, ataunguzwa ndani ya moto. Watu wote Johannesburg, leteni kuni, tunatoa mwezi mzima wa kuleta kuni. Watu wote wakaleta kuni, zikawekwa uwanjani, moto ukawashwa, moto ukawaka siku 7, kuni zote kwanza zienee. Wakenda wakamchukua Ibrahim, kijana wa miaka 16, tumpeleke tumdumbukize. Wakawa wamesahau kitu kimoja, moto ukiwa mwingi kwa kumdumbukiza hatutaweza juu tutaungua na sisi, ukisogea uso unakwenda. Sasa tutamrusha aje aingie. Ibilisi akaja akawaambia watengeneze miti miwili kama topito. Wakatengeza miti miwili mirefu, wakamweka pale, anaelewa, wakaikokota na kamba 1, 2, 6, wakaacha akarushwa mpaka ndani ya moto. Sasa sikiliza habari. Ibrahimu aliporushwa, walikuja malaika kutoka mbinguni. Mmoja wa mvua anamwambia, niruhusu Ibrahim niteremshe mvua izimishe moto. Na mwingine wa upepo akamwambia, niruhusu nilete upepo urushe unusurike. Ni imani. Aliwaambia neno lizuri, akamwambia atanitosheleza aliyeniumba, atanitosheleza aliyeniumba. Hili ni neno la imani. Wewe unakuwaga unaambiwa chukua subra kidogo tu, kakuchamba mtu kidogo, mama chukua subra. Hapa hakuna subra, hapa kanifika kumfupa, hapa ni kumwanika, kumwanua. Msalie mtu baba, samahani, kamtihani kadogo kana kushinda binadamu. Fimbo mbili unamkataa Muhammad. Fimbo hizi naambia juzi akija mtu hapa akasema, wewe nafanya nini hapa? Waislamu wote mtanikataa, mtaniacha na Bwana. Kila mmoja atapojoka.
Lakini alitumia neno limoja, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ni dua ya matatizo. Mungu nitosheleze na kutegemea wewe Mola wangu. Mungu nitosheleze na kutegemea wewe. Mwenyezi Mungu akaujalia ule moto kuwa baridi na amani. Akadumbukia ndani ya moto, akapokelewa na Jibril alayhi salam, ameteremka na tandiko kutoka mbinguni. Aisha alitandika, akamwambia lala hapa, akaotesha mti karibu yake. Moto ulikaa karibu mwezi mzima, alikuwa yeye amelala mle ndani na moto ni hewa ya kumstarehesha ndani ndani bila tatizo lolote. Na Namrudhi mfalme yuko juu, anasema nataka nione. Moto ukaisha, akatizama mle ndani, akaona mtu mmoja anasimama na mwingine amelala. Akamwambia polisi, nendeni muwakamate wale watu hawakufa. Polisi kuja, wakakuta mmoja anaondoka, ni malaika wa Allah tabaraka wa taala. Ukitaka kuzaa na kuaga pale, huyo malaika anakuwa amekaa karibu yako, unaita ya Allah, anakusaidia kizazi chende salama. Ukiwa na matatizo, umekamatwa boda, unataka kuingia South Africa, ukimwita tu hasbi Allah wa ni'mal wakil, anakuja kukaa karibu yako. Lakini yo mimi sijui nitafanya nini jamani, mimi sijui nini, mimi sijui ni mkosi gani. Mikosi haitakuja na malaika wanakwenda. Baadaye akamwita akamwambia, Ibrahimu, nieleze ulikuwa na nani? Akamwambia nilikuwa na mjumbe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ibrahim, wewe una Mungu mwingine juu? Akamwambia yeye niko na Mungu aliyeumba kila kitu, jua na mwezi na kila kitu. Huyu mfalme akamwambia, mimi nitatoa ng'ombe 400, nataka kumwemvitia huyo Mungu mwenzangu, tukae tuzungumze, tubadilishane fikra, unanikubalia? Akamwambia Mungu ana shida na wewe, ana shida na wewe umjue, umwabudu. Ana uwezo gani huyo Mungu? Mungu wangu anafisha, anaacha kingine hai. Akamwambia mbona na mimi naweza? Wakaleta wafungwa wawili. Akamwambia sina uwaona huyu mimi naua, akamchoma kisu, na huyu mimi naacha. Akamwambia basi Mungu wangu anatoa jua mashariki analipeleka magharibi, wewe unasema aje? Unaweza kulitoa magharibi ukanipeleka mashariki? Allah anasema fabuhita alladhi kafara. Akasema hayo siwezi, lakini niambie yuko wapi? Akamwambia Mungu wangu yuko juu. Ukatengenezwa mnara miaka 7, walitengeneza watumwa mnara.